Sisi tushamaliza jana hiyo.
Bana, ipo habari katika magazeti yote ya leo, yule aliyechoma picha ya Samia amekosa faini, amekwenda jela. Aliambiwa bwana, faini ya milioni 5 au jela miaka 2.
No.
Hapo alikuwa hana wasiwasi, anacheka cheka tu pale.
Kweli amekuwa.
Mpaka alipoulizwa bwana, wewe jitetee.
Ah, yule.
Yaani hakimu anamwambia haya sasa wewe jitetee. Akaambia mimi nitakubali adhabu yoyote nitakayopewa.
Na wasiwasi hajawahi kukaa hata selo. Baada ya wiki wewe nenda kamtembelee uone bado anacheka.
Kweli?
Umuulize bado unacheka?
Au pengine alijua hatima yake. Unajua kuna watu wengine wanajua hatima yao. Anafanya jambo anajua sasa itakapoishia. End game anaijua.
Inawezekana, lakini yeye ndio jela hajawahi kupendeza mtu.
Sababu wewe huwezi kuchekacheka mahakamani.
Si ana anachojua.
Haiwezekani. Kwa kosa alilofanya anajitambua.
Unajua kuna wengine wanalaga usela kufanya makosa.
Huyu anajitambua, huyu ana sababu zake. Huyu ni mwanaharakati huyu.
Mwanaharakati eh?
Atakuwa anajua anachokifanya huyu, wala bahatishi.
Basi tusubiri. Hakuna mwanaharakati ambaye ameenda jela kaifurahia.
Mandela.
Kaifurahia jela. Kaja kwenye kuona oni. Mama siala na jela.
Mdude Chadema kila siku analia nipelekee jela, nirudishe jela.
Ah, subutu wana act. Ana tu jela haizoeleki. Ando haizoeleki. Sio jela tu, posti pale. Kaa wiki tu. Pale pale posti. Kwa sababu kwanza jela kitu kimoja, mfumo unaoishi uraiani na jela ni tofauti. Yaani jela unaweza kukuta kulala saa 9, wewe saa 9 ushawahi kulala saa 9 mpaka kesho.
No.
Ushaingia ndani hakuna kutoka tena mpaka kesho.
Hamna TV.
Ah, TV ndio siku hizi kidogo afadhali. Na kuna hadithi nyingine hazisimuliwi tu mpaka uwe jela kwenyewe wanasimuliana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa huyu Chumvi wewe, Chumvi unaonaje kucheka cheka kwake huyu?
Ah. Ngoja tuone.
Ndio mimi nilikuwa namwangalia hapa jinsi anavyocheka. Yaani anacheka huku huku anakwenda ndani yani.
No.
Kwa sababu milioni 5 ndugu yangu anaitwa Shadrack Chaula
Parefu tano eh.
ana ilikuwa ndefu.
Parefu sana tano. Parefu sana. Parefu mbali sana.
Mbali hii.
Mwenyewe parefu.
Ah.
Jiwe tu mnatafutana. Fa mchezo ni?
Kwa hali ilivyo.
Hali ilivyo sasa sio yenyewe.
Usiombe ombe kwenye.
Bwana manake anaulizwa bwana, wewe si ndio uliojirekodi video fupi ukitamka maneno makali ya kumkashifu Rais Samia huku ukichoma picha inayomuonyesha na kuisambaza mitandaoni? Anajibu ndio bwana, ndio mimi. Haya, jitetee sasa hapo. Mi bwana, adhabu yoyote itakayokuja mimi nitaikubali.
Huyu alikuwa tayari.
Basi mahakama ya Rungwe ikampiga kirahisi tu, yani haikupata hata tabu.
Imekuwa rahisi.
Ndio naona kesi hii haikuchelewa.
Amerahisishia kazi mahakama anasema.
Na ndio maana nafikiri hata mashtaka yamekuwa machache.
Unajua kuna zile kesi unasomewa afu unakataa.
Yaani hukumu imekuwa fupi.
Kwa hiyo inabidi uchunguzi uendelee sijui nini. Yeye yani asa bwana, watu tusipoteze muda.
Yaani hakimu kaenda moja kwa moja kwenye kifungu tu.
Ndio mimi hapa.
Hajatumia nguvu nyingi. Kafungua ukurasa, kamtandika.
Miaka yako miwili katulie pale.
Au wanaweza wakachanga changa mitandaoni kwa sababu na tumchomoe huyu.
Pia inawezekana. Pia inawezekana.
Yaani yote yanawezekana. Mzee mama alikamata na ndoo ile na nyama ya poli.
Yaani vyote vinawezekana.
Umesahau. Wakamchangia wakamtoa.
Ndio.
Vyote vinawezekana Chumvi.
Kwa hiyo kuna watu wataangalia upande. Kuna watu wataona ina maslahi nayo.
Hivyo tu.
Kurasa za magazeti.